Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini, tukitangaza kupitia kingamuzi cha Azam namba 470, lakini pia mtandaoni unatupata YouTube, andika Tumaini_TV, na kualika katika kipindi hiki maalum ambapo tumebahatika kukutana na askofu wa jimbo Katoliki la Kasongo nchini Congo DRC, Mhashamu Placide Lubamba Ndjibu. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimefurahi sana kukutana nawe Baba Askofu.
Hata mimi nimefurahi kufika tena Tanzania.
Na hasa niliposikia kwamba walau ulifanya utume hapa Tanzania, hususan jimbo kuu la Dar es Salaam katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese, ambayo wao na sisi ni pacha kwa somo, sababu Tumaini Media pia somo wake ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, na pia misionari wa Afrika, ambapo Padre Francisco Gatier ndio alikuwa mwanzilishi pacha na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo wakati huo 1994 Februari 3.
Ndio, ndio, sawa. Mtakatifu wa Yesu. Galtier. Ndio,
Kwa hivyo tukawa tumetamani kusema nawe, wala usiondoke kabla hujazungumza na chombo ambacho ulikifahamu na kimezaliwa kutoka shirika lako ambalo unalitumikia.
ndio, ndio.
Mtazamaji, huyu ni Baba Askofu Placide, na yeye kabla ya kurudi Kongo na kuteuliwa kuwa askofu wa jimbo hilo Katoliki la Kasongo, alifanya utume katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Baba, tuanze kwa sala, baada ya hapo tuweze kuendelea.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema wako na tunakuomba kwa muda huu ututumie Roho Mtakatifu ili yote tutakayoyaongea yawe chini ya mapenzi yako. Wewe unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Pengine tukumbushe japo hatukuwepo, lakini basi itakuwa kumbukumbu pia kwa yeyote ambaye alikufahamu wakati huo. Ni katika kipindi gani ambapo ulifanya utume katika parokia Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese?
Asante. Nimefika Augusto mwaka 1998
Ndio.
hadi mwaka 2002.
Ndio.
Nimefanya miaka 4 parokiani Manzese kabla ya kuteuliwa tena Kongo.
Okay. Okay.
Basi ndio hivyo.
Na unachokikumbuka sasa kuhusu Tumaini Media, wakati huo ilikuwa na miaka 4 baada ya kuwa imezinduliwa rasmi 94.
Ndio.
Kwa hiyo miaka 4, pengine unachokikumbuka.
Basi Radio Tumaini, ninaongelea Radio Tumaini, ilikuwa ni radio yetu, tulikuwa naisikiliza kila siku kwa kupata habari, na nakumbuka ya kuwa wariri wengi walikuwa wametoka Manzese mwanzoni.
Ndio. Ndio.
Basi kwa hivyo ukiwa jambo fulani tunaalika Radio Tumaini, na hao tunakwenda kwenye studio ya Radio Tumaini hapo St. Joseph kupeleka habari. Basi kwa ni radio ya jimbo, na ilikuwa mimi kwangu ilikuwa ni radio ya Wakristo.
Okay.
Basi radio ni kwa kila mtu, lakini nafikiria kuwa Wakristo walitakiwa kuifuata kila siku kwa karibu. Ndio hivyo.
Redio ya ujirani.
Basi ndio ni radio ya ujirani, zaidi ya ujirani, kwa sababu ilikuwa inatoa mafundisho pia. Mafundisho makubwa na habari pia, ilikuwa tulikuwa tunapokea habari. Habari za kanisa na habari mbalimbali. Ni radio ambayo tulikuwa tukisikiliza kila siku. Hata hapa nilipofika niliuliza frequency na niko na radio, nimejaribu jaribu na kamata radio zingine nikasema mimi natafuta Tumaini. Wakanielekeza. Basi nashukuru kwa hiyo. Ni chombo cha habari.
Okay.
Alafu nafikiria kuwa kwa Wakristo wa Katoliki Radio Tumaini zaidi ya kutoa habari, inatoa pia mafundisho ya kuimarisha Mkristo awe na msimamo, aoneshe imani yake. Basi ndio hivyo.
Okay. Pengine sasa kwako na kwenu wamisionari wa Afrika, pengine uwepo wa chombo hiki mnautazamaje? Mnautazamaje? Ni hapa tu Tanzania ndipo ambapo mmefanikiwa kuanzisha au ni kila mahali mnapokuwepo mnafanya hivi?
Basi hii ni mojawapo ya kazi ya kitume.
Okay.
Sio tu Tanzania, Mali kuna radio, si kama hakuna radio kuna gazeti. Basi inakuwa ni hivyo, kwa kutangaza habari njema tunatumia vyombo mbalimbali.
Ndio.
Basi ndio hivyo, yeye marehemu Padre Jean-François Galtier alianzisha hapo, ilikuwa ni kwa kutangaza habari njema, na nafikiria kwamba alihimizwa na au mapadri wa shirika walionyesha mshikamano. Basi ndio hivyo.
Okay. Kwako ulimfahamu bila shaka Padre Francisco. Kwako binafsi alikuwa mtu wa aina gani?
Ndio nimemkuta. Basi mimi nimemkuta alikuwa anakaa hapo Atiman House pembeni ya Radio Tumaini.
Ndio.
Mimi nimemkuta kama ni mtu wa furaha na mara ya kwanza nilikutana naye nifanya kama tulikuwa tumesha kutana naye zamani. Basi alikuwa ni mtu wa furaha na ni mtu alikuwa anapenda mawasiliano, na kwake hakuwa mgeni. Ufika na kupokea vizuri tu na unajisikia nyumbani. Na ndio jinsi mimi nilikuwa namjua. Nakumbuka kipindi fulani tulikuwa na sherehe. Ilikuwa ni kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mmoja wetu. Nikapita hapo Atiman House, akaniambia, "Hey, mmeandaa sherehe?" Nasema ndio. Lakini kuna kitu ambacho kitakosa. Ni kitu gani? Kanipeleka huko chumbani kwake, katoa chupa za divai. Na alikuwa ni kweli. Basi alikuwa ni mtu wa furaha. Na kila mtu alikuwa anapenda kuishi naye.
Nimepitia pitia kidogo wasifu wako, hauko mbali na mawasiliano. Pengine kile ambacho kilikufanya na wewe upitie huko kwenye mawasiliano na hali halisi ya sasa ya mawasiliano katika jamii tunaizungumziaje bara letu la Afrika pengine na ulimwenguni?
Ndio.
Kwako na changamoto zipi ambazo unadhani kwamba zinahitaji labda tuzikabiliane nazo?
Mimi nafikiria kuwa kwanza ni jambo nzuri. Teknolojia inaendelea, Lakini tunatakiwa kutumia kwa ubusara.
Sasa.
Naona kwenye mitandao mara nyingi kuna habari za uongo. Basi ukasoma tu na unaamini utakuwa umefanya makosa. Utasoma lakini unatakiwa kucheki, kufuatilia kama ni kweli. Basi inakuwa ni hivyo. Lakini vyombo vinarahisisha ama mawasiliano. Unaona hivyo? Kwa sababu nipo hapa nafuatilia kwa mbali mambo yanayoendelea katika jimbo langu na najibu. Basi inakuwa ni hivyo. Maana yake hiyo teknolojia inatufanya kuwa kama ulivyosema ulimwengu mzima na kama kijiji kimoja, kijiji kidogo tu.
Kiganjani.
Basi ni jambo la kufurahisha. Tunavyoona katika shirika tunao mapadri wengi ambao wanafanya kazi hiyo. Wanashughulikia mawasiliano na wanatoa. Nipo hapa na naweza kufuatilia kinachofanyika Canada, kinachoendelea huko kutokana na mitandao, kinachoendelea Amerika, Ulaya, ni kutokana ni hiyo, ni naweza nikasema ni matunda ya hiyo kazi ya mtandao.
Na kwa siku hizi inasemekana hivyo, kama mtu hajui kutumia kompyuta na hajui kutumia mtandao, basi atakuwa anaonekana kama mshamba. Basi ndio hivyo, lakini kutumia kwa busara.
Okay. Baba Askofu, mwaka 2014 ndipo uliteuliwa kwenye nafasi hiyo, na baada ya miezi miwili hivi kama anavyoonyesha kwenye wasifu ukawekwa wakfu kule Kasongo.
Ndio.
Ulikuwa mwaka wa kwanza wa upapa Baba Mtakatifu Francisco.
Ndio.
Miongoni mwa maaskofu ambao inawezekana walibahatika kuteuliwa mwanzoni kabisa mwa upapa huo ni wewe.
Ndio.
Katika ukitazama nyuma, ambapo pia Tumaini Radio ilianza na Video Tumaini kadhalika na vyombo vingine, Radio Maria tunajua worldwide iko vizuri, lakini Radio Vatican katika kanisa, pengine kwako na baada ya kuwa askofu kwa muda wote huu katika jimbo lako, unaona kwamba kanisa limefanya ya kutosha walau kwa kiwango ambacho kinatakiwa, au kuna nguvu ya ziada inatakiwa iongezeke kwa ajili ya kuhakikisha ulimwengu unakuwa mahali pazuri?
Ndio, mimi nafikiria kuwa kanisa inajitahidi, lakini lazima tusonge mbele kwa sababu kuna mambo mengi na hii teknolojia tunaitumia kama chombo. Alafu naweza nikasema kanisa limepiga hatua kwa sababu kwa njia ya mtandao utafuata Radio Vatican, utafuata Radio Maria, hata Tumaini kwa njia ya mtandao hapo. Na tunasema ya kuwa Mungu amempatia mwanadamu akili ili aboreshe maisha, lakini kwa vyovyote vile kuna pia hiyo neno la busara. Kanisa mimi nafikiria kuwa linawatangulia wengine, watangulia wengine, tunaona hivyo katika mambo ya maendeleo kanisa linawatangulia wengine. Na naleta mfano Kasongo, kuna sehemu ya mto Kongo. Sasa kwa kuvuka wanatumia mitumbu tu. Alafu mimi nilipofika nikaangalia nikasema kuna uwezekano wa kununua pia engine
Boti
kwenye mtumbu na tutavuka. Nilikuwa kwanza kufanya hivyo, na nimeona kama kuna watu sijui 6 7 wamefanya nao hivyo, na wananiambia kama mimi nimewafungulia njia. Basi huu ni wajibu wa kanisa katika mambo yote. Mimi naona kama kanisa linatangulia, wengine wanafuata. Basi ndio hivyo, na ndio maana tunaiomba kanisa lizidi kusonga mbele.
Kumekuwa na kilio kikubwa sana kuhusu amani, na miongoni mwa maeneo ambayo nayo bado changamoto ya amani ipo ni Congo DRC.
Ndio.
Pengine kile ambacho unakiona na unadhani tunakoelekea hali inaelekea kuzuri au ikoje, pengine ukitueleza pia na katika jimbo lako uchungaji unaendeleaje katika utulivu au nako kuna changamoto kama hivi?
Kweli ni jambo la kusikitisha kwa sababu hasa katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini watu hawana amani. Kuna wasi, kuna mambo mengi, kuna makundi yanayomiliki silaha. Basi hiyo ni tatizo kubwa kuhusu mkoa wetu, kwa vile eneo kubwa ni msitu. Wale waasi wenye kuwa na silaha hawasubutu kuingia kwa sababu hawatamudu vizuri msitu, itakuwa ni vigumu. Wamejaribu wakati Rais Laurent Desire Kabila ameingia, walikwenda msituni huko wakakwama, kwanza kutafuta njia watoke, ikawa vigumu na wengine wakafa. Basi inakuwa ni hivyo. Jimbo la Kasongo lipo msituni. Haya mambo ya vita ni katika jimbo jirani la Kivu ya Kaskazini.
Lakini tunasikitika kwa sababu hatuoni kwa nini watu wataendelea kuuawa hivyo na wengine wanakimbia, hawana makazi. Hapo kweli tunaendelea kusali na kuomba au viongozi wa ulimwengu waangalie jinsi watakavyosaidia kwa kutatua tatizo hilo, kwa sababu sasa ni miaka 30. Kuna mambo ya siasa ndani, kuna mambo mengi na Umoja wa Mataifa pia unahusika kwa sababu wanajua kinachoendelea. Sasa hatujui mpango wao ni mpango gani. Tunajiuliza kama Umoja wa Mataifa unafurahia umoja wa Kongo au unapenda nchi gawanyike. Sasa tunasikia hivyo na ndio hivyo basi. Sisi kama Wakristo tunakuwa tunamlilia Mungu atujalie amani ya kweli.
Kwa hiyo unaona kama iko kidogo bahati kwamba hata rais wa SECAM ni askofu mkuu wa Kinshasa, Mwadhama Kardinali Ambongo.
Ndio Kardinali
Pengine kwa umoja wenu mara kadhaa mmekuwa mkitoa matamko kuionya serikali yenu, kupiga kutoa sauti kwa ajili ya hayo ambayo yanatendeka kinyume na matakwa ya Jamhuri ya Kongo.
Ndio
Na hata wakati wa uchaguzi nadhani mlisema, mlielekeza kitu maaskofu wa Kongo.
Ndio.
Pengine mnaridhika na hali inavyokwenda kwamba yale mnayoyasema walau yanafanyiwa kazi ama hali ikoje?
Mpaka naweza nikasema hadi sasa hakuna mafanikio. Na unapotamka ukweli unakuwa adui, basi ndio hivyo. Lakini sisi tunaangalia kuna watu tunasikia vilio vyao na hatuwezi kukaa kimya. Lazima tuseme ukweli hata kama unawachukiza wanaoongoza nchi. Huo ni wajibu wetu kusema ukweli. Hakuna mafanikio. Kwa mara nyingi wanakanusha, alafu hapo hata kama wanatambua ya kuwa tulichosema ni ukweli, watasema tumezidisha. Basi ndio, lakini hakuna mafanikio. Watu wanaendelea kuhangaika, kuteseka, hatuoni mafanikio. Lakini tunajua kama huu ndio wito wetu, ndio unabii. Lazima tuseme kama mambo hayaendi vizuri, lazima tuseme, lazima tulaumu. Basi nakuwa ni hivyo.
Na kwenu kuna vyombo vya habari vya kanisa pia?
Ndio.
Yeah.
Mimi katika jimbo la Kasongo tunazo redio mbili, moja kaskazini na ya pili pale kwenye makao ya askofu.
Aha.
Ndio.
Kwa maana yake ukiwa na maneno ya kusema unawaita vyombo vyako unatoa taarifa.
Ndio. Na kwanza natamka, mara nyingi wanakuja wenyewe. Kuna jambo fulani tunapenda kupata maoni yako, basi natoa maoni yako.
Ukitazama jimbo la Kasongo kwetu, unaweza kufananisha kidogo na kwetu, labda kile ambacho unakipata Kasongo na huko ambacho ulikiacha Dar es Salaam?
Na Manzese ni mjini, Kasongo kutoka vijijini.
Okay.
Na tatizo tena kubwa, njia hakuna, njia zimeharibika, hakuna ukarabati, inakuwa ni miaka mingi sasa. Basi inakuwa ni hivyo. Kuna vitu ambavyo tunavipata kwa shida kutokana na wewe kutokuwa na barabara na kwanza vitu vinavyotengenezwa kwenye makampuni tunavipata, lakini kwa gharama kubwa. Na kwa hivyo hakuna kulinganisha. Hapa Manzese ni unatoka unapata kila kitu hapo barabarani. Lakini ni kule kwetu utafanya safari au utaagiza, lakini gharama. Basi ndio hivyo.
Kwetu kwa miaka hatujawa na askofu misionari wa Afrika, lakini Kongo labda kutoa wewe, kuna ambaye ni misionari wa Afrika pia?
Makongo maskofu misionari wa Afrika ni wane, tuko wane.
Wanne.
Ndio.
Kati ya wangapi?
Kati ya maaskofu 52.
Okay. Au labda inategemea na mashirika ambayo ya kimisionari ambayo yapo kwenye nchi husika.
Ndio.
Okay. La kwenu limefanya kazi sana Kongo.
Limefanya kazi sio tu la kwetu, kuna Salesian, kuna our Spiritan, kuna Jesuit, kuna Komboni mmoja ni askofu msaidizi wa jimbo la Kisangani. Basi na kuna mchanganyiko, kuna maaskofu kutoka mashirika na kuna maaskofu kutoka majimbo.
Ndio.
Ndio.
Okay. Kwa kwako unaonaje mnavyokwenda kwenye baraza lenu sasa?
Ndio, kwenye baraza letu kuna umoja.
Okay.
Tuna mshikamano kati yetu. Maana yake tunapojadili, tunaamua, tunakubaliana wote. Hakuna tofauti.
Changamoto sasa mnapokuwa mnashirikishana na serikali labda na watu wa imani nyingine na makundi mengine, kwa maana ya taasisi mbalimbali za kijamii, ikoje?
Sasa serikali hao wanasiasa ni wajanja. Ndio tunaongea nao, tunashirikiana nao, lakini hatuna imani nao. Sababu tunajua kama mara nyingi wanatoa ahadi na hamna utekelezaji.
Okay.
Basi nakuwa ni sasa kuhusu makanisa mengine, ndio sisi tuna msimamo wetu. Tuna msimamo
na nimelisema hili kwa sababu Kanisa Katoliki linahimiza ule umoja wa Kristo.
Ndio.
Ekumene.
Tunafanya kazi.
Ikoje hiyo?
Basi tunafanya kila mwezi wa kwanza.
Ndio.
Kuna mikutano, kuna ibada na makanisa mengine, ndio Wakristo, ndio.
ya umoja wa Wakristo.
Basi nakuwa ni hivyo. Lakini mara nyingi tunaonaje ukiwa swali la kisiasa au wa
imani nyingine na madhehebu mengine,
ndio wa Protestanti kama Methodist, tuna msimamo mmoja.
Okay.
Lakini hao wengine wanakuwa nyuma ya serikali.
Wanayumba.
Basi ndio hivyo.
Kama Yuda.
Kuna maslahi basi nakuwa ni hivyo. Sasa ndio kulikuwa kipindi fulani kabla kuwe kura za rais, hiyo timu inayoshughulikia kura kulikuwa kupatana. Sasa majadiliano hayakumalizika na kanisa Katoliki wana msimamo kwamba huyu aliyekuwa mwenyekiti hafai Ndio.
wa tume ya uchaguzi. Okay.
Sasa ujanja wao ni nini? Wamekamata madhehebu mengine nao washirikisha. Alafu wakati tulisema ya kuwa hivi tunapenda tuende kutafakari, tunajipatia siku 3. Hao ilikuwa ni kanisa Katoliki au Methodist. Siku hiyo hiyo magharibi, wale wengine wakaenda kufanya mkutano.
Okay.
Na kwenye mkutano wakaamua, sababu walikuwa ni wa serikali, kama wanamteua huyo aliopo, huyo tulimkataa. Na wakasema sisi ni wengi, naona makanisa yako 7, sisi tupo 5, basi tuna sheria, tupo wengi kuliko wengine. Na serikali ikasimamia hapo, ikasema basi ndio hivyo. Wakati ambapo ilikuwa ni ujanja wamepatana, basi inakuwa ni hivyo.
Baba Askofu, tunaelekea ukingoni mwa kipindi, lakini penda pia kujua, sababu msisitizo mwingine ambao Baba Mtakatifu Francisco ameuweka tangu ameanza upapa wake ni kuhusu mazingira, nyumba ya wote.
Ndio.
Na akatoa waraka Laudato Si. Pengine kwako hili na katika jimbo lako mnalitekelezaje?
Basi hapo mimi nahimiza upandaji wa miti. Kwa sababu najua kawaida wa Afrika ni anakata, alafu ajui kama unapokata hivyo unalalika jangwa na kutakuwa matatizo, kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Basi sisi hapo Kasongo tunahimiza katika maparokia Kupanda miti. Kuna sehemu ambako nimepanda miti yanayotoa matunda. Kuna sehemu nyingine ni miti tu kwa kuzuia upepo, ili mazingira, hali ya hewa isibadilike. Basi ndio hivyo. Kuna pia kushughulikia takataka. Tunaomba kuchimba shimo kwa kutupa takataka hapo vijijini. Takataka zisiwe zinachelewa hivyo barabarani. Basi ndio hivyo, tunafanya kazi hiyo kwa usafi na kupanda miti.
Sawa sawa. Pengine siku nyingine tutakuja Kasongo.
Nimekaribishwa.
Lakini kwa sasa tuache na neno, ni nini ambacho kutoka uvungu wa moyo wako unapenda kukisema kwetu Tumaini Media, kanisa la Dar es Salaam, lakini kanisa la Tanzania, lakini kwa Watanzania kwa ujumla, hasa akizingatia mwaka huu tunaanza uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi wa rais na wabunge.
Ya siasa mimi siongee. Basi neno kwanza la shukrani, na shukuru, napenda kuwashukuru maaskofu wasaidizi wa jimbo la Dar es Salaam, Askofu Henry Mchamubi na Stefano Musomba, kwa sababu wamenipokea vizuri wakati ambapo askofu mkuu anashiriki Sinodi Roma.
Ndio. Ndio. Yeah.
Basi hapa naomba Mungu aendelee kuwabariki. Sasa neno tu la kushukuru kwa mapokezi na ukarimu wa Watanzania. Naomba waendelee na ukarimu huu na Mungu azidi kuwabariki, wasibadilike.
Okay.
Waendelee na moyo mwema. Basi ndo hayo nataka kusema, na ni shukrani, shukrani kwa wote.
Bila shaka umeweza kushiriki nasi, umekaa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki maalum tukizungumza na askofu wa jimbo Katoliki la Kasongo nchini Kongo DRC, Mhashamu Placide Lubamba Ndibu, ambaye ametembelea hapa Dar es Salaam kama alivyoeleza. Alikuwa Nairobi kwa ajili ya utume, lakini basi akaona ni vyema kupitia hapa ambako aliwahi kufanya utume katika kipindi cha miaka 4, 98 mpaka 2002, na baadaye basi mwaka 2014 akateuliwa na kuwekwa wakfu kuwa askofu. Bila shaka tunaweza kujivuna na sisi kwamba matunda yetu, walau ulipata nguvu ulipokaa hapa, uliporudi kule wakaona huyu ndio askofu wetu.
Ndio. Basi. Shukrani kwa Mungu.
Asante sana.
Sawa.
Baba, tufungie kipindi chetu kwa sala.
Sawa, kwanza naitakia Media Tumaini kazi njema.
Ndio.
Basi ndio hivyo.
Okay.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu, nakushukuru tena kwa mema yako yote kwa muda huu uliotupatia. Basi na waweka mikononi mwako wasikilizaji wa Radio Tumaini na hao wahariri. Chombo hicho cha utangazaji habari kisonge mbele na wote wafurahi, wanaopokea habari kutoka Radio Tumaini wafurahi, wafurahie kuifuata, kuisikiza kila siku. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Naam, mtazamaji mpendwa, ndivyo ambavyo tunafikia tamati. Ipe nafsi yako tumaini na Tumaini Media, TUMAINI TV, lakini Tumaini Media, watie moyo nduguzo.